Na kama kawaida kupitia Jubon Online tunakuwa tunadili na zile story ambazo zinakuwa zinatikisa katika industry ya burudani, lakini pia udaku ndo kitu muhimu sana ambacho wabongo sasa wamekuwa wakifuatilia sana. Leo hii tupo na dalali, jamaa ambaye anahusika na mastaa kuwatafutia mijengo nini, lakini pia kuna harakati za hapa na pale, jamaa anaendesha maisha yake. Mzee, mambo vipi?
E bwana, poa, mambo vipi mzee?
Kama kawa.
I say kama kawaida.
Kwa mara nyingine tena umestep Jubon Exclusive. Kuna issue ambayo inaendelea town, of course. Issue ya Hamisa Mobetto kufukuzwa, wengine kuhama, wengine ameshindwa kulipa bili na mambo kama hayo. Tuwekee ukweli hapo, nini hasa ambacho kinaendelea?
Mimi ile nyumba iko Bari Beach, iko Bari, afu ni villa ziko kama nne hivi, lakini zinajitegemea geti. Na pale aliyehama sio Hamisa. Umeelewa? Aliyehama pale sio Hamisa. Aliyehama pale ni mpangaji. Na pia vile vile Hamisa alishahama kitambo sana nyuma.
Nyumba ile nyumba.
Kwenye ile nyumba alishahama muda, lakini ni kipindi cha nyuma kidogo, lakini sema tu hakupenda kuweka wazi, na ndio maana hata sasa hivi mtu akiwa anahama pale inaonekana kama vile Misa nini na nini na nini, lakini alishachomoka kitambo sana.
Ni nini hasa ambacho kilimfanya Hamisa aondoke? Wewe kama dalali ndio unajua mtu akiondoka alafu na sehemu kama zile wewe ndio ambao unakuwa unadili nazo. Hem, tuweke wazi nini ambacho kilimhamisha Hamisa?
Unajua mtu anapenda labda kubadilisha mazingira, mwingine anapenda labda kubadilisha hali ya hewa, mwingine anapenda kubadilisha labda kutokana na yeye mambo yake, labda anapenda awe karibu, umeelewa? Kwa hiyo labda yeye alichohama yeye labda yeye mwenyewe tu labda mapendeleo yake, unajua. Lakini before alinicheki, aliniambia kwamba anatafuta pia nyumba ya kununua. Yeah, alikuwa anatafuta nyumba ya kununua juzi juzi hapa alikuwa ananicheki anatafuta nyumba ya kununua, lakini hiyo ya kupanga hiyo amepanga.
Sio kupanga tena.
Lakini mtu anaweza akawa anapanga labda anaamua kutafuta na nyumba ya kununua. Vitu kama hivyo bro.
Kwa hiyo Hamisa saizi anatafuta nyumba ya kununua, sio ya kupanga tena.
Amepanga na pia vile vile anatafuta nyumba ya kununua, lakini hiyo aliyopanga sio mimi niliyompangisha. Sijui umenielewa. Hiyo aliyopanga sio mimi niliyompangisha, lakini anatafuta nyumba ya kununua. Unanielewa vizuri? Alinicheki akaniambia anatafuta mjengo wa kununua. Kwa hiyo mimi kama amepanga hapo, sio mimi niliokamilisha dili. Umeelewa? Lakini yupo kwenye nyumba ya kupanga. Nadhani ni Mbezi Beach bila kukosea, kwa sababu sijaipeleleza vizuri.
Lakini before pale alipohama sasa hivi ambayo watu wanadhania kwamba ndio ameondoka sasa hivi, kumbe aliondoka muda, ulimtafutia wewe?
Yeah, pale ni mimi nilimtafutia, na ndio maana hata ukiangalia posti zile unakuwa umeshaelewa. Pale Hamisa alikaa sana pale, na pia vile vile alikaa na mama yake pale, alikaa muda mrefu sana. Na pia vile vile pale kwenye zile nyumba ziko villa. Kwa hiyo mtu anakopo haelewi, ndio maana napenda kuweka rekodi sawa kwamba zile pale ni villa ambazo ziko nne. Kwa hiyo inamaanisha pale ni wapangaji wanne. Kwa hiyo hata kama mtu anakopo anaondoka pale, wengine wanakopo wameshamnukuu Hamisa. Mtu akiondoka pale wanamnukuu Hamisa. Kwa hiyo vinakopo ndio vitu kama hivyo bro.
Okay. Hamisa ameondoka pale, lakini kosti ambayo alikuwa anaitoa pale Hamisa ni kiasi gani? Maana wewe ndio mhusika, lakini pia wewe unaweka fee zake pale. Ni kama sawa na ile ambayo unapangisha sasa hizi?
Unajua inawezekana labda ikawa ni ile au inawezekana wakawa walipunguziana. Kwa hiyo huwezi jua alivyokutana. Unaelewa kitu kinavyowekwa, huwezi jua labda alienda akambembeleza issue ikashuka au ikawa vipi, lakini ni mambo yao sasa secret.
Sema unakimbiaga sana kutaja kodi za watu.
Inakopo sio poa, unajua. Kwa hiyo inaonyesha mtu anakopo anaona kama vile inakopo sio kitu kizuri. Mtu anapokuwepo wana negotiate wenyewe, wanaelewana wenyewe, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini pale Hamisa hayupo tena. Naweka yani naongea ile reality kwamba pale hayupo tena, alishachomoka.
Kama mwezi wangapi vile alichomoka pale?
Pale sikumbuki, lakini kipindi cha nyuma.
Mwaka huu huu.
Sikumbuki, lakini kipindi cha nyuma, kwa sababu sio hivyo alivyokuwa amehama, sio mimi nilimtafutia alipohamia. Kwa hiyo ndio maana kuwepo siwezi kujua kwamba ni lini.
Unajua madalali hapa town pia wapo wengi. Sasa wewe nataka unitajie top 5 ya madalali ambayo unajua katika kila biashara kuna mtu ambaye unamwangalia sana, yule jamaa mbona anapata michongo mingi, yule jamaa mbona, nitajie tu hata watatu tu ambao unasema ah, wale jamaa wale bwana ni noma, wanakupasua sana kichwa.
Yaani ambao wananipasua kichwa?
Yeah.
Nani? Sidhani. Sidhani. Yaani kila mtu anapambana na hali yake, yani kusema kweli, yani kila mtu anaangalia life lake, lakini kusema tu kwamba eti ni nani ambaye namkubali au ni nani ambaye na nani nao, mimi nadhani wote tupo tu vitu hivyo hivyo tu, kazi hizo, yani kazi hivyo hivyo tu, lakini kisema eti nimkubali mtu kwamba mtu fulani anakazana sijui hivi na hivi, hapana. Sababu nitakapokaa vile naeka kama vile nini hasa ambacho kitanifanya ni sidhani, yani bado.
Lakini pia ikitokea issue yote ya star kuhusiana na nyumba hapa mjini, mtu wa kwanza kupigiwa ni wewe hata kama hauhusiki.
Sana.
Yeah. Top 5 ya mastaa watano ambao wanaishi kwenye mijengo ya ghali sana ambayo mwenyewe uliwapangishia, alafu ukasema da, huyu jamaa analipa kweli, ni kazi ambayo inamuendeshea labda ni muziki au ni movie nini na nini. Naomba nitajie mastaa watano ambao wanaishi kwenye mijengo ya ghali sana.
Yaani mastaa ambao wanakaa kwenye mijengo, wanaokaa kwenye mijengo mikali sana
Yeah, na bei kubwa pia.
na bei kubwa. Wa kwanza ni Chibu.
Chibu Dangote ambayo kodi yake ya makadirio
Chibu Dangote. Kama milioni 6, kama milioni 6 hivi na vipointi pointi kwa mwezi.
kwa mwezi. Wa pili
Wa pili anakuja nani? Harmonize. Yaani tuseme ile crew ya WCB yote mimi naweza nikaipitisha yani.
yote inakaa kwenye mijengo ya ghali sana.
Yote inakaa kwenye mijengo ya ghali sana yani.
Apart from WCB watatu tu, toa WCB watatu wengine.
Watatu wengine Officialin.
Kuna ule mjengo wake wa
Officialin ya wengine ambao sidhani kama nimewanani, lakini wanawezekana wanakaa kwenye mijengo mikali. Yeah.
unaoangalia unaona mjengo wao, kwa experience yako unajua ukiona mjengo unajua okay, hapa itakuwa na rate shilingi ngapi shilingi ngapi. Ni nani hasa
Ambaye
ambaye unawaangalia ukiona wameposti labda hapo kwenye nyumba fulani, wewe unajua kabisa huyu atakuwa amepanga, lakini rate ya nyumba yake kodi yake labda ni hii hapa kwa mwezi. Unawaangalia kwa mbali ni nani na nani?
bwana ni wengi sana bwana, lakini mimi siwezi kuwajua yani. Mimi niliokutajia ni hao hao, lakini wengine yani siwezi kujua kwa sababu unakuta wengine sijafanya nao kazi. Lakini mimi nimekuwa mimi ambao naweza nika confirm, wa kwanza ni Chibu, wa pili ni Harmonize.
Hatari sana.
Hatari.
Harmonize kwa mwezi?
Harmonize kwa mwezi sasa hiyo siwezi kuiweka wazi lakini
Mbona jibu umetaja? Mbona jibu umetaja?
yani mimi nimekadiria yani kama vile milioni 6 na kitu hivi inawezekana, kwa sababu mimi sinaangalia thamani kwa mwezi bro.
Milioni 6 kama na kitu vile.
Mimi siwezi nikasema tu kwamba eti si, yani mimi naikadiria ile nyumba kwa bei yake ambayo iliyokuwepo mwenyewe alikopo ameongea kwa kupanga na kwa kununua. Kwa hiyo kwa kupanga ile ikopo yani inacheza humo. Yeah, vitu kama hivyo bro.
Moja kati ya mastaa matatu, wastaa watatu au wawili tu ambao walikutafuta wewe sio kupanga sasa, kununua mjengo. Unaweza ukataja pia?
Ambao alinitafuta kwa kununua.
Yeah.
Ambao alinitafuta kwa kununua
Na walifanikisha pia.
na ambao walifanikisha bado.
Bado.
Bado. Bado.
Wengi wao ni ni wapangaji na kuondoka.
Wengine ni wapangaji na kusepa, lakini mtu ambaye alishanicheki reality bado. Yeah.
Nini ambacho kinawakwamisha unadhani mastaa kwamba wanashindwa labda kununua moja kwa moja au kujenga ni nini?
Unaweza kukuta mwingine labda ameshanunua plot anajenga zake mdogo mdogo. Si unajua yani kuna ile mtu unakuta labda hapendi kuweka mambo yake wazi. Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana Dalali kiongozi, mmoja kati ya watu ambao mimi nakurespect bwana, kwa kazi ni kubwa sana of course, na lawama ambazo unazipata mimi wanaziona. Pole sana mzee, lakini pia hongera.
Bwana, haina noma mtu wangu. Yeah.
Shukrani sana kwa kustep katika Jubon Exclusive.
Asante.